Busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Nitaanza na sifa ya kwanza, mstari wa 16, sura ya 16 mstari wa 18, naanzia mwishoni. Sifa ya kwanza, tabia ya kwanza itakayokusaidia utoke chini na uende juu, utoke mavumbini na uketishwe pamoja na wakuu, ni tabia ya kuwa pamoja na Bwana au Mungu kuwa pamoja na wewe. Haleluya! Biblia inasema huyu mtu Bwana alikuwa pamoja naye. Ile kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, Roho Mtakatifu yuko pamoja na yeye. Yeye Mungu kawaida yuko juu. Yeyote ambaye anaambatana na Mungu lazima ainuliwe juu kule aliko Bwana. Haleluya! Iko neema ya kipekee, iko nguvu ya kipekee na uwezo wa kipekee kwa yeyote ambaye atafanya Bwana awe pamoja na yeye. Haleluya! Pamoja na kwamba alikuwa ni kijana mchunga kondoo, tena Biblia inasema kondoo wachache, akiwa porini peke yake. Wakati mwingine hata mgeni maalumu kama Samueli anakuja nyumbani, lakini Daudi hajaitwa. Haya yote hayakumfanya Daudi ajisikie kinyonge, hayakumfanya Daudi akose furaha, awe na huzuni. Akawa yuko porini anapiga kinubi. Kwa nini anapiga kinubi? Anamwimbia Mungu. Maana kwa kawaida mtu yeyote mwenye moyo wa sifa, Bwana anashuka. Ndivyo alivyofanya hata kwenye lile gereza ambako Paulo na Sila walikuwa wamefungwa. Biblia inasema waliimba nyimbo za kumsifu Bwana, mara misingi ya gereza ikatetemeka. Maana Bwana wetu akisifiwa huwa anashuka, huwa anakuwa pamoja na mtu. Haleluya! Ndiposa kuna nyimbo za aina aina, ziko nyimbo za kujitia mioyo sisi wenyewe, ziko nyimbo za kunung'unika na ziko nyimbo za kumsifu Mungu. Haijalishi unapitia kwenye changamoto ya namna gani, unapitia kwenye tabu na shida ya namna gani, acha kunung'unika. Biblia inasema wako walionung'unika wakaharibiwa. Usiwe mtu wa kunung'unika, maana nguvu ile ile unayoitumia kunung'unika ni nguvu ile ile unaweza ukatumia kumuita Bwana. Yuko porini Daudi, yuko peke yake na kondoo. Biblia inasema ya kwamba akiwa huko porini akaendelea kumsifu Bwana, akiwa anachunga kondoo, akiwa anawalinda kondoo, akiwa anawapenda kondoo kiasi cha kupigana na simba na kuwanyang'anya kondoo mdomoni mwa simba. Oh, huku akiwa anapiga kinubi, anaimba zaburi, anasema Bwana ndiwe mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Yuko peke yake, yuko peke yake porini, lakini anaubadili ule upweke alionao, ule upweke alionao anaubadili unakuwa upekee, anaubadili unakuwa upekee. Yuko kule peke yake, anatengeneza mazingira ya Bwana kuwa pamoja naye. Bwana akiwa pamoja na wewe, mtu wa Mungu, hautabaki kama ulivyo, maana Mungu akiwa pamoja nawe anakupa kibali. Aha, ziko tabia zaidi ya 5 ambazo Mungu anafanya akiwa pamoja na mtu. Alipokuwa pamoja na Yusufu, Biblia namba 1 inasema akastawi. Bwana alipokuwa pamoja na Yusufu akastawi, kila alilokuwa akilifanya Bwana akawa analifanikisha, maana yuko pamoja naye. Jambo la pili, Biblia inasema Bwana akampa neema, akampa neema, akampa upendeleo. Mtu yeyote ambaye Mungu yuko pamoja naye anakuwa ni mtu ambaye amejaa neema, neema mbalimbali za Mungu. Haleluya, anakuwa na neema, maana Bwana yuko pamoja naye. Na jambo la tatu, Mungu akiwa pamoja na wewe anaachilia kibali. Unakuwa na kibali, unakuwa na upendeleo, highly favored, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Dhambi na uovu vinafukuza uwepo wa Mungu katika maisha yako. Badala ya kibali unajikuta umekuwa chukizo, jina lako linakuwa kama tusi, jina lako linakuwa halifai hata kutamkwa kwa sababu ya dhambi. Biblia inasema huyu mtu Bwana yuko pamoja naye. Na huyu ni mtu ambaye anatamka mbele ya mfalme Sauli, anasema nimemuona mwana mmoja wa Yese. Haleluya! Oh, kumbe Mungu akiwa pamoja na wewe, watu wanaona. My Lord, my God, may you help me. Mungu akiwa pamoja na wewe binti, wazazi wanaona. Mungu akiwa pamoja na wewe kijana, wazazi wataona, kanisa litaona. Mwanakwaya, mwimbaji, Bwana akiwa pamoja na wewe, hata kama wewe sio unaye solo, Mungu akiwa pamoja na wewe, watu wataona. Huyu mtu anatamka mbele ya mfalme, nimemwona mwana mmoja wa Yese, mtu ambaye Bwana yu pamoja naye. Haleluya! Unataka kutoka chini kwenda juu, hakikisha Bwana yuko pamoja nawe. Nifanye nini pasta ili Mungu awe pamoja na mimi? Ni swali zuri. Unapotaka Mungu awe pamoja na wewe, jambo la kwanza lazima uadhimie moyoni mwako kumpendeza, uazimie moyoni mwako kuacha dhambi, kutubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Uadhimie moyoni mwako kutembea katika njia ya utakatifu. Biblia inasema tafuta kwa amani, kuwa na amani na watu wote, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Tafuta kwa bidii, tamani kwa bidii kutafuta utakatifu ili Mungu awe pamoja nawe. Lazima uwe mtakatifu. Ndiposa nasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora, ndio ninaopendezwa nao, kwa kitabu cha Zaburi sura ya 16 na mstari wa 3. Watakatifu, anasema kwa kitabu cha Matendo ya Mambo ya Walawi sura ya 19, mtakuwa watakatifu kwa kuwa Baba yenu aliye mbinguni ni mtakatifu. Ili Mungu awe pamoja nawe, lazima ukubali kuishi maisha matakatifu. Usikubaliane na waongo ambao wanasema hakuna mtakatifu hata mmoja, hakuna mtakatifu duniani. Maana Yesu Kristo alikuja, yeye akafa, akamwaga damu yake ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Damu ya Yesu yatutakasa na neno la Bwana linatutakasa. Twaweza kuwa watakatifu bila shaka kupitia kumwamini Yesu Kristo. Na ziko tabia kadha wa kadha zinazovutia uwepo wa Mungu: tabia za kumsifu Bwana, za kumwimbia Bwana, tabia za kutokuruhusu huzuni, tabia za kusamehe na kuachilia, tabia za kuwa na mifungo ya mara kwa mara na kumwomba Bwana ili kudhibiti mwili wako na kufanya roho yako iwe na nguvu. Walau mara mbili kwa juma unafunga na kuomba, unataka Mungu atembee na wewe, unataka Bwana kuwa na bidii kwenye mikesha, unakesha na unamtaka Bwana, una kiu na njaa ya Mungu. Ukiwa na kiu na njaa, yeye Bwana atakushibisha. Biblia inasema mtu ambaye Bwana yu pamoja naye. Pendwa mtazamaji wangu, neema hiyo ije juu yako, kiu hiyo ije juu yako, njaa hiyo ya uwepo wa Bwana iwe juu yako. Usitoke kwenda mahali popote bila uso wa Bwana kwenda pamoja nawe. Ndivyo alivyosema Musa, uso wako usipokwenda pamoja nasi usituchukue kutoka mahali hapa. Usiende kwenye biashara, usiende kwenye huduma kama Bwana hajawa pamoja nawe. Mtu huyu anasema nimemwona mwana mmoja wa Yese Bethlehemu, mtu ambaye Bwana yu pamoja naye. Haleluya! Mungu kwa pamoja nawe itakutoa chini na kukupandisha juu. Utapanda juu sana kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Namfahamu mtumishi mmoja ambaye yeye alikuwa kama houseboy wa kuchunga ng'ombe, lakini akiwa anachunga ng'ombe Bwana alikuwa pamoja naye. Kienda kukata nyasi, wakati mwingine amefunga, anaomba Bwana. Mifugo ya yule bosi wake ikawa inastawi. Bosi wake alipomtazama na kuona Mungu yuko pamoja naye, alimtoa katikati mwa wachunga ng'ombe, akawa ni kijana ambaye ni msaidizi na mshauri wake, akawa anakula mezani pake na akawa ameacha kuchunga. Sasa akawa amenunuliwa gari ya kusambaza maziwa. Bwana akiwa pamoja nawe atakutoa huko chini, atakupandisha juu. Unatamani kutoka huko chini, unatamani kwenda viwango vingine, mtu wa Mungu, mtafute Bwana, mtafute Mungu, ng'ang'ana na Mungu, tembea na Mungu. Mungu wa mbingu na nchi ni Mungu ambaye anajua Watu wake. Liko tatizo moja ambalo linachelewesha kuinuliwa kwako. Kwa kawaida, ili ufikie hatua za kukua rohoni, lazima ujitunze, mavazi yako yasitiwe uchafu. Lakini bahati mbaya, watu wengi wamekuwa ni watu wa kuanguka. Baada ya Mungu kukuvalisha mavazi meupe kwa kuokoka, unashawishiwa na Ibilisi. Ibilisi anakushauri, anasema hata ukifanya dhambi Mungu tu atakusamehe. Makusudi kali unakwenda unafanya dhambi, unaanguka. Ukianguka unasema Mungu nisamehe. Unafikiri ya kwamba utakuwa kawaida. Vile anguka anguka yako ndio inayochelewesha kuinuka kwako. Vile unavyoanguka anguka, manake kila unapoanguka unarudi kwenda kupewa mavazi meupe, wakati wenzako wanaendelea kusonga mbele. Na hiyo ndiyo changamoto ya watu wengi, hawaoni Mungu kwenye maisha yao kwa sababu hawajawa wavumilivu. Tunda la uvumilivu la kuendelea kumgoja Bwana kwenye maisha yao hawatokee. Wanapenda njia za shortcut, wanapenda njia za mkato. Na Mungu anasema kwa sababu walikataa kuwa na Mungu kwenye akili zao, Bwana aliwaacha wafuate akili zao zisizopasa. Ndio maana wanapoingiza dunia kanisani, Bwana amewaacha wafuate akili zao zisizopasa. Kwa nini? Kwa sababu wamekataa kuwa na Mungu. Ziko nyimbo nyingi za roho ambazo bado hazijaimbwa. Ziko melodi nyingi za rohoni ambazo bado hazijapigwa.